Zinashika kwenye Wax Tikitaka.
Kabisa, anaitwa Ben Waimani, right?
Huyu hapa mzee.
Sawa, nimepata jina right. Ben, unafanya nini?
Ehe.
As in, tunataka kujua umejitumaje, hiyo ni form gani unadu?
Alright. So kwa majina naitwa Ben Waimani. I'm a fearless influencer of the society.
Yeah man.
Yeah, so pia mi ni filmmaker, natengenezanga sinema, nacheza sinema. Na nimefurahi sana kukuwa hapa siku ya leo, Shatta Bway na Q-Tee.
Yeah man.
Hii ni opportunity noma sana ambayo mmenipea kuja kuspeak na mayouths na kushow kenye mi hufanya. Nikakuwa naona watu hii wako nje saa 5 usiku. Ndio later nikakuja kurealize hawa watu hii wengi wako na maparents lakini wameingia kwa drugs and substance abuse. So unapata they don't have people to show them love. So ndo nikaamua kufanya the first event nilifanyanga October, Mashujaa 20th. Tukabring watu hii pamoja na tulikuanga na watu hii over 350, tukawa feed, tunakuanga na kitu inaitwa soup kitchen. But what I used to bring them together, it's what I do. Nilianza kuwaleta pamoja through film. So nika set up cinema, nikaweka tu movies na nini na nini. So wakakam, tukakula pamoja, tukaanza kushare. And then we put them into different groups, mali tunaongelesha about morals and spiritual values. At least waweze kugrow wakijua ni nini na purpose yao kwa life. So Ben Waimani, the only thing is to create a platform where they live to their passion of their life. They get to understand their purpose in life na ni nini wangetaka kukua in life. Yeah.
Yeah man. Tunawafanyia meaning uko na mavolunteer mnafanya nao ama uko solo?
So nilianzanga at first solo, but I've been focusing on friends, well-wishers, sometimes church.
Yeah man.
Actually, church has been part of supporting me. That is Mavuno Church. Na nimekuwa tu nikirun tu hivyo cashless food nini juu sikuwa na soup kitchen, tunakuwa na kinyozi, tunakuwa na salon, tunakuwa na different activities. So we have over 40 kids where they do their homework every day na wanaleta after the end of the week, we mark them and then we appreciate them in different ways. Like saizi tuliwaambia end of June mwenye atafanya exam watakuwa number 1 kutoka class 1 to class 8. In each class wenye atakuwa number 1 tuwalipia school fees zao za next term. Yeah, it's just to encourage them to see a future, to get to understand their purpose in life ni nini.
Yeah man.
Yeah.
Blessings, si ndio?
Yeah.
Na kitu tumesema poa ni kuunderstand purpose yako in life ni nini na unaifanya.
Yes. Yeah.
Na wewe usha understand yako, ni poa pia uunderstandishe watu wengine yao.
Yeah.
Si ndio?
Sure.
Alafu sisi tunaambiaga watu ni dance a yard before you dance abroad.
Yes.
Anza mtaani, watu wa kujoin, mgrow big.
Yeah.
Uzuri nimesikia uko na hiyo, unataka kugrow big pia wewe, si ndio?
Sure.
Big up before nimaliza na wewe. Bado una act ama uliacha kuact?
Me worked. Me worked. Me worked, but majorly nimefocus na camera sana.
Uliachilia talanta?
Yeah, I'm behind the camera sana kama cinematographer.
Oh.
But I act, me worked.
Hapo sawa.
Kuna vitu tu huwezi hepa, unasikia tu mzee wako anakuambia na kuna wedding nilikuwa nimeitwa kama MC, wewe ndio unishikilie.
Najua hiyo story ya wedding.
Zingine
Una date, tunataka kucome through pia.
We.
Zikawa tikitaka. No, kuna mtu ameuliza hapa kwenye Twitter. Ameuliza kama una date.
We. Saizi nimefocus tu na kugrow purpose.
Okay.
More life.
Nimefocus tu na kugrow purpose.
Amen. Amen to that.
Nimefocus tu na kugrow purpose.